Husika kutilia maanani utoaji wa taarifa muhimu na ulinzi wa data binafsi za watu wenye ulemavu katika jamii ili kuwahusisha na pia kuwalinda na watu wanaohusishwa kikamilifu na masuala mengine na pia kuwapa nafasi ya maendeleo. Akizungumza jijini Mombasa katika kikao cha kukusanya maoni ya wenye ulemavu kwa juhudi za kugawa sheria kwa madhubutu itakayowezesha zaidi usalama na usiri wa data zao, wadau wamelalamikia changamoto nyingi zaidi ambazo wenye ulemavu hupitia, ikiwa ni pamoja na taarifa zao binafsi kukusanywa na kutumika bila idhini yao kwa manufaa ya watu wachache. Kwa upande wao, watu wenye ulemavu wameelezea kuwa wanaokosa huduma ama pia wanakosa huduma muhimu kutokana na vizuizi vya mawasiliano. Wadau hao wanalenga kutoa hamasisho kwa walemavu kuhusu haki zao kuhusiana na vile ambavyo wanastahili kunufaika katika masuala mbalimbali.
Jambo ambalo tuna push for, to be precise, is how best persons with disability wanaweza kuaccess information. Manake sheria yetu imeongelelea access to information, but haijakuwa very specific watu ambao wana challenge like visual impairment ni vipi wanaweza kuaccess information. So the main agenda here is to push for a tailor-made data protection act yenye itakuwa usable to every person despite of their challenges that they have in their lives.
Can we have a braille which can also help them to read and understand what is in that policy? So we're looking at some of the recommendations which can be brought forward and implemented to support ensuring that there is inclusion when it comes to understanding the data protection policy, and all people are protected, including persons with disability.
Mambo ya data protection. We have the Disability Act. Hiyo Disability Act ililetwa, iliwekwa into place ama ilipitishwa, but still it's not being implemented. Ndio pia kuna hii Cyber Crime Act imepitishwa but haikuwa implemented. Ukikuja ukiangalia kwa persons with disabilities, they are really suffering. Vile mwenzangu ameongelelea hapo mbele, amesema kuna data breach. Unapata kama huyo deaf akienda na mwenzake hakuna privacy.
Kwa hivyo mimi na urge labda serikali pia katika hao madaktari wetu ambao watafunza wawe baadhi yao pia waweze kuwa na ile knowledge ya kuweza yani wanaweza kupata lugha ishara waweze kujua.